Ungekiita ni permission. Permission level ni kiwango cha kujenga mahusiano na watu, kujenga mahusiano. Kwa kiwango cha pili sasa cha uongozi, hata kama ulianza umepewa nafasi, lakini kiwango cha pili cha uongozi kinachofuata ni kujenga sasa mahusiano na watu, ndio tunakiita permission level, kwamba ni kweli nina nafasi au pengine hata sina nafasi, lakini lazima nijikite kwenye kujenga mahusiano na watu, kwa sababu hawa unaoongoza ni watu. Manake lazima uwe na mahusiano mazuri na watu ambao unaoongoza. Unakuta kuna mwingine ana cheo cha chini tu, lakini ana mahusiano mazuri sana na watu pale ofisini. Huyu mwenye cheo cha chini anakuwa na ushawishi mkubwa zaidi kuliko yule mwenye cheo kikubwa lakini hana mahusiano. Kwa hiyo ukitegemea tu nafasi yako ukasema mimi ndio mkuu hapa, mimi ndio mwenye mamlaka, akitokea mtu ambaye ana mahusiano mazuri na watu, utashangaa watu wanamsikiliza zaidi yeye kuliko kiongozi. Na ziko taasisi nyingi ziko hivyo. Utakuta kiongozi anasema, watu wanamsikiliza, lakini anatokea mtu mwingine sio kiongozi, ila ana ushawishi kwa watu, akizungumza hoja zake zinasikilizwa na watu wanazitii zaidi kuliko hata yule mwenye nafasi. Kwa hiyo uongozi hauishii tu kwenye nafasi, unatakiwa ujenge mahusiano na watu. Sasa mahusiano na watu unajengaje kama kiongozi? Utafiti ambao uliokufanywa na chuo kikuu kimoja kinaitwa Dale Carnegie University, iko nchini Marekani, waliwahi kuuliza swali kwamba hitaji kubwa la kihisia la mwanadamu ni nini? Walikuwa wanahoji watu, na hilo ni hitaji la kila mmoja wetu hapa. Kila mmoja wetu akionyeshwa ni muhimu kwenye jambo lolote, huwa anajisikia vizuri zaidi, hata kama hajapewa hela au hata kama hajapewa nafasi. Ndio maana kibiolojia wanasema kwamba ukimdharau mtu, ukimuignore, kwa mfano anakusalimia umjibu, au unampita bila kumsalimia, au unasalimia moja mbili tatu unamruka unaenda kusalimia wengine, maumivu anayoyapata ya kudharauliwa yanafanana na mtu aliyekatwa kisu kwenye nyama, kwa sababu hakuna mwanadamu anayependa kudharauliwa. Sasa unapokuwa kiongozi, moja ya hitaji muhimu sana la watu tunaowaongoza ni kuwaonyesha kwamba wao ni watu muhimu, kuwapa vipaumbele mpaka mtu ajisikie kwamba mimi hapa nimepewa umuhimu katika hichi kitu ambacho ninafanya. Na kwa namna hiyo, maana yake una win mioyo ya watu, kwa sababu kila mtu anapenda kuheshimiwa, kila mtu anapenda kuthaminiwa, hata mtu ambaye hana kitu chochote, lakini bado kitu cha kwanza atakachokihitaji ni kuonyesha wewe ni mtu wa muhimu. Ukitaka kuelewa, nitolee mfano mmoja. Watoto kwa mfano, mtoto akiwa analishwa uji kwa mfano, anaweza kawa analia hataki kula, lakini ukimsifia ukasema, yani huyu mnamwona sasa hivi atamaliza bakuli lote, anaachama mdomo mkubwa na anakunywa. Si inatokea hiyo? Mtoto mdogo. Kwa nini? Kwa sababu hata katika umri mdogo mwanadamu hitaji lake la kwanza ni kuonyeshwa yeye ni wa muhimu. Kwa ushawishi unajengwa, mahusiano mazuri yanajengwa kwanza kwa kuwaonyesha watu ni muhimu. Ukimwonyesha mtu yote ni muhimu, anaweza kukubali kushawishiwa na kuongozwa na wewe. Sasa eneo lingine la umuhimu ambalo unaweza ukajenga mahusiano na watu na kuonyesha umuhimu wao ni katika nyakati zao muhimu za maisha. Nyakati muhimu za maisha. Ukiweza kuwa sehemu ya nyakati muhimu za maisha ya watu unaowaongoza, tafsiri yake ni kwamba wewe unakuwa unajenga mahusiano mazuri na wale watu unaoongoza. Kwa sababu tunakumbuka vitu vingi ambavyo watu wametufanyia, lakini mara nyingi tunakumbuka vile vitu ambavyo watu wametufanyia katika nyakati zetu muhimu za maisha yetu. Labda niulize swali hapa. Nyakati gani ni za muhimu kwenye maisha ya mwanadamu? Kwa mfano matukio gani?
Wakati mwingine amekutwa na janga fulani, ukaenda kumnasihi, yaani inawezekana usiwe na uwezo wa kumsaidia, lakini ukamnasihi akapata faraja.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo pale umefanya kitu muhimu sana.
Asante sana.
Ni sifa nyingi tu tunazielezea, tunaweza tukaelezea mpaka tukachelewa, lakini niseme sifa ambayo ni muhimu sana, mtu huenda yuko mahabusu, kwa hivyo anatakiwa atolewe dhamana.
au mtu anatafuta elimu ili aweze kupata elimu aweze kuishi vipi duniani, lakini na akhera mafikiri yao. Hizi ni nyakati muhimu.
Wakati mtu anapokuwa amezongwa na mawazo katika akili yake, kwa hiyo inatakikana mtu huyu aweze kufanyiwa maliwazo ili aweze kunasihiwa kwa kuweza kupewa matumaini.
Sawa sawa. Na unapokuwa kiongozi, aidha unatumia ile nafasi ya kwanza au unatumia hii tuliyosema ya kujenga ushawishi kwa namna yoyote ile, lazima kwa namna moja au nyingine usimame na unaoongoza kwenye nyakati zao muhimu. Na mzee wangu pale mwishoni amenisaidia kusummarize, sababu nyakati muhimu zimegawanyika kwenye namna mbili. Kuna nyakati za furaha na kuna nyakati za huzuni. Hizi ndio nyakati muhimu za mwanadamu. Kwa mtu anapokuwa na furaha sana, ameoa, mtoto wake amemaliza shule, amefaulu, anakwenda kidato cha tano, vitu vinavyofanana hivyo, anaozesha, hizo zote ni nyakati za furaha. Amepata tuzo fulani, ameshinda kitu fulani, zote nyakati za furaha. Na hizi ni nyakati muhimu sana. Lakini ziko nyakati za huzuni ambazo mtu anazipitia na tumezitaja hapa. Mtu amelazwa, yuko hospitali, mtu yuko mahabusu, amepata ajali, anauguliwa na mzazi wake au na mtoto wake, mtu amefiwa. Hizo zote ni nyakati muhimu kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tunasema namna bora ya kujenga mahusiano mazuri na watu ni katika nyakati zao muhimu za maisha. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye huwa anapatikana sana katika nyakati muhimu za watu huwa anakuwa na mahusiano mazuri na watu, na huyu anakuwa kiongozi wao hata kama hana nafasi yoyote, lakini lazima atakuwa na sauti kwenye hiyo jamii au kwenye hiyo taasisi, kwa sababu hizi ndio nyakati ambazo watu huwa wanaamini kwamba ili nijue wewe ni mtu wangu wa karibu, maanake lazima usimame na mimi kwenye nyakati zangu muhimu. Sasa nini kinatokea kwenye hizi nyakati muhimu unaposimama na mtu kwenye hizi nyakati muhimu? Kinachotokea, kuna kitu kitaalamu huwa kinaitwa reciprocity. Neno gumu kidogo, kinaitwa reciprocity, lakini nitalielezea. Reciprocity ni ile shauku ya mtu kurudisha wema aliyofanyiwa na mtu, ndio tunaita reciprocity. Ni shauku ya ndani ya mtu, huwa anatamani kurudisha wema kwa mtu ambaye aliwahi kumfanyia wema. Na wewe mwenyewe tulioko hapa wote hapa ni mashahidi. Ukisikia mtu kwa mfano labda amefiwa, pamoja na sababu zingine za kibinadamu, karibuni sana, pamoja na sababu zingine za kibinadamu kwamba kuna msiba, lakini moja ya sababu ya msingi itakayokupeleka ni mahusiano yako na huyo mtu. Na wako watu mimi nasikia hata kwenye jamii unakuta wanasema ah, huyu bana huyu misiba wenzake hauzulii huyu. Kwa nini? Kwa sababu ya kanuni ya reciprocity. Huwa mwanadamu kwa asili anapenda kurudisha wema kwa mtu aliyemtendea mema. Kwa hiyo wewe ukiwa mtu ambaye unapatikana kwenye nyakati muhimu za maisha ya watu, aidha nyakati za furaha au nyakati za huzuni, kitakachotokea ni kwamba wale uliowatendea wema na wenyewe watajihisi wana wajibu wa kukutendea wema. Sasa ukifanya hivyo kwa watu wengi, maanake ndio unakuwa sasa unajenga kiwango cha pili cha uongozi kinachoitwa permission. Maanake unaongoza kwa sababu una ushawishi kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo hata kama nafasi yako ni ndogo au wakati mwingine hauna nafasi kabisa, lakini kwa sababu ya ushawishi wako, kwa sababu ya kujenga mahusiano mazuri, kwa sababu ya kupatikana kwenye nyakati muhimu za maisha ya watu, maanake watu wataona kwamba wana wajibu wa kukuita wewe kama kiongozi wao.